Ninachoweza kuahidi watu wangu watarajie kupata vitu vizuri, nguo nzuri, kiatu kizuri, vitu vyenyewe vinajieleza. Mimi nafanya vitu kwa kiwango. Sifanyi vitu vikubwa sana, lakini nafanya vitu ambavyo ni standard, yani ambacho kila mtu anaweza akachukua akavaa akapendeza, kila anapopita mtu anamsifia. Kwa naweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki, lakini nafanya kitu kulingana na maisha yetu sisi wa Afrika. Sisi tunapenda vitu vizuri, lakini viwe at least ambavyo mtu yeyote anaweza kuvinunua. Yes, wazo hili limetokea kwa sababu nimekuwa nikivaa nguo zangu, watu wengi nimeona wakizifurahia na wakinisifia na wakitamani sana kujua nimezitoa wapi, lakini mimi naweza kusema kwamba nguo zangu ni za bei ya chini sana, za kawaida, anaweza kuvaa mtu yeyote wa hali ya chini, wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nilitamani kila ambacho mimi ninakifanya au kila ambacho mimi ninakivaa watu wanakifurahia pia na wao wakipate kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi nafikiri wazo nimelipata baada ya watu kuwa wanafurahia kile kitu ambacho nilikuwa ninakivaa. Mimi naweza kusema wanaweza kuwa wamehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni watu ambao wanaweza kusema wamenitambulisha, kunitoa mahali nilipokuwepo, kunisogeza mahali pengine, kwa sababu unaweza kusema watu walikuwa wananijua, lakini pengine naweza kusema walikuwa hawanijui labda kwa ukubwa huo, kama ambavyo ningekuwa labda mtu ambaye sifanyi music. Mimi naweza kusema kwangu wana mchango mkubwa na wanaweza kuhusika katika vitu vyangu au katika kazi za mikono yangu, kwa sababu pia wamenitambulisha kwenye jamii. Mimi wateja wangu nawakaribisha kwenye duka langu zuri, naamini kuna baadhi ya watu wameshafika, wameshachukua vitu wanavyovihitaji, lakini naomba waendelee kuja kwenye duka hili, watapata vitu vya kiwango kikubwa, lakini kwa bei ya chini. Watavaa, watapendeza, na kila labda tu niweke wazi hili kwamba nguo ambayo ninaiuza hapa ukivaa huwezi kukutana na mtu mwingine anaivaa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza kusema kwa wateja wangu, nauza vitu vya tofauti na watu wengine. Mimi natoa sehemu mbalimbali, nachanganya, natoa Nairobi, Uganda, Dar es Salaam, hata hapa hapa Mwanza pia natoa. Naitwa Rebi the Boss Lady. Niko kona ya Bwiru, nauza nguo za aina zote. Nauza nguo za watoto, nauza nguo za wadada wa mjini, nauza nguo za wadada, nauza nguo za wamama. Yaani mimi sijabagua. Nawakaribisha kwenye duka langu, kuna vitu vizuri. Karibuni wateja wangu, karibuni watu wote mnaonisikiliza, mnaonitazama. Niko kona ya Bwiru kwenye mataa mjini kati. Mje mjipatie nguo zenu kwa bei ya chini kabisa. Bei yangu ni chini, sina bei kubwa, lakini nguo ni za kiwango, kama ambavyo mimi mmekuwa mkiniona pengine labda kwenye mitandao ya kijamii nikiposti nimevaa, kwa najivalisha mwenyewe kutokana na hizi hizi nguo ambazo naziuza pia.